Yesu asifiwe, watazamaji wangu wa kipindi cha Biblia Inasema. Karibu sana, ufuatane nami katika kipindi chetu tena hiki cha Biblia Inasema. Majina yangu Mchungaji Patrick MHAE, natumika kanisa la Anglikana. Leo tunaendelea na kipindi kingine. Kipindi kilichopita tulimtazama mwanamume anayetaka kuoa na amuoe nani. Tukaona kwamba mwanamume akitaka kuoa lazima ajue mtu atakayemuoa awe ni mke halisi wa kwake na sio mke wa bandia, sio mke ambaye si wake, aoe mke wake halisi. Basi leo tutamtazama msichana anayetaka kuolewa, na yeye vile vile maelezo hayatofautiani na ya mwanamume. Kwa hiyo msichana, kama upo na ungependa kuyajua haya ninayotaka kusema, karibu sana, karibishe na rafiki yako. Basi ufuatane nami mjue ya wapasayo kama wasichana, hasa ninyi ambao mmefikia umri wa kuolewa, ili usije ukaolewa na mume ambaye si mumeo. Unapaswa kuolewa na mumeo kamili. Amen. Basi kwa kuwa leo tuko na wewe msichana, hebu fuatana nami upate kujua ya kupasayo. Soma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, anasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kama ni hivyo, Mungu alipomuumba Adamu aliona sio vema awe peke yake, akamletea wa kumsaidia, wa kumfaa. Sasa wewe msichana ndiyo mtu hasa wa kumfaa mwanaume. Sasa wewe mwanaume ni yupi? Je, ni handsome? Maana wako wasichana wanasema mimi ningependa kuolewa na handsome. Mna namna mbalimbali mnataka. Mwingine anasema mimi ningependa kuolewa na mtu tajiri, mwenye pesa, mwenye magari, mwenye majumba. Mwingine anasema mimi nataka niolewe na mtu ambaye hana chochote, tuanze na yeye moja, tuanze na yeye moja. Kila mtu ana namna na vigezo vyake vya kutaka kuolewa na mwanamume fulani. Lakini hayo yote ni sawa, lakini jambo muhimu, je, ni nani hasa wa kwako? Ni nani hasa wa kwako ambaye atakufaa? Yule ambaye kweli ulitoka ndani yake. Maana msichana au mwanamke ni yule aliyetoka ndani ya mwanamume, kwa sababu Adamu alinyofolewa ubavu wake akatengenezwa mwanamke, na wewe ndiye. Sasa ni nani ambaye ulitoka kwenye ubavu wake? Huyo ndiye mtu halisi, ndiye mtu hasa wa kufaa wewe. Sasa swali linabaki pale pale, je, utamtambuaje? Utamtambuaje mwanamume halisi wa kwako ambaye ulitoka ndani yake? Utamjuaje? Sasa kabla sijajibu hilo swali ya jinsi utakavyomtambua, ni sawa sawa na maelezo ya mwanamume ya kwamba ukisoma Methali sura ya 18 mstari wa 22 anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo wewe mwanamke ni kibali kwa mumeo. Sasa mumeo ni yupi? Swali na mtihani mkubwa huko hapo. Ni yupi ambaye wewe hasa utakuwa kibali kwake? Ni yupi? Utamjuaje? Ukisoma Methali 19 mstari wa 14 anasema nyumba na mali mtu hupewa na babaye, Bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Nyumba na mali mtu hupewa na babaye, ni urithi apatao kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Wewe ndiye yule mwenye busara ambaye unastahili kukaa na mume halisi wa kwako. Kwa busara hiyo ulionayo mkajenga nyumba yenu, kwa busara ile ambayo Mungu amekujalia ukajenga nyumba yako. Kwa hivyo, msichana unayetaka kuolewa, fuatana nami kwa dakika kidogo. Sina maelezo mengi kwa sababu ya muda, lakini siwezi pia kueleza kila kitu na kudonolea tu kwa ufupi machache yatakayokusaidia kama mwongozo wa jinsi ya kumpata mwenza wako, mumeo. Sasa wewe kama msichana unataka mumeo wa type fulani, sawa, lakini mumeo wa type unayoitaka yuko kwa Mungu na unapaswa kumtafuta kwa Mungu. Yuko kwa Mungu na unapaswa kumtafuta kwa Mungu. Mungu ndiye aliyekuumba na ndiye aliyemuumba na mumeo yupo. Utamjuaje? Hii ndiyo mtihani mkubwa kwa wasichana na wavulana wengi, lakini jambo muhimu, kama utafuatana nami utaelewa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, soma kitabu cha Mwanzo sura ya 24, ukianzia soma yote, baadaye ukipata muda. Kuna mtumishi wa Ibrahimu alitumwa na Ibrahimu kwenda kumtafutia Isaka mkewe. Akasema, usimtafutie mtoto wangu wanawake wa humu, nenda kule nyumbani kwetu kwa jamaa zangu, kamtafutie mtoto wangu mke wa kumfaa. Ibrahim yule mtumishi wake wa Ibrahim alipoondoka kwenda kumtafutia kijana wa Ibrahim mke, akafika kwenye ile nchi kama majira ya jioni, amefika kwenye kisima mahali watu wanakuja kuteka maji na kunywesha mifugo yao. Akasema maneno haya: Mungu, mimi najua Ibrahimu anakucha wewe, anakuheshimu wewe, na kila analokuomba unampa. Na mimi nakuomba kwa kuwa nimefanyika kuwa mtumishi wake, na kwa kuwa nimetumwa jambo hili kubwa, na kuomba yule msichana atakayekuja kuteka hapa maji, na nikamuomba anipe maji, akanipa, akasema nitawanywesha na ngamia zako, huyo ndo awe mke wa mtoto wa bwana wangu. Alipomaliza kusema hivyo, akatokea Rebeka akafanya yale yale ambayo alikuwa akimwomba Mungu yule mtumishi, yale yale yakatimia. Kitu muhimu hapa kwa msichana, wewe ni yule msichana kama Rebeka ambaye ndiye mlengwa, ndiye mke wa Isaka. Sasa Isaka wako anakusubiri, Isaka wako labda anakutafuta. Vigezo gani vitakutambulisha kwamba huyu ndiye Isaka wangu, huyu ndiye mume wangu? Lazima utengeneze, huku ukimuomba Mungu, tengeneza vigezo, tengeneza sababu za kumfanya huyo mume akavitimiza hivyo vigezo, na wewe ukajua huyu ndiye niliyepewa na Bwana. Hakuna njia nyingine, lazima uwe na vigezo kwamba huyu akifanya 1 2 3 atakuwa mume wangu, na akija akafanya 1 2 3 yale yale, basi huyo ndiye Bwana amekupa. Bwana ndiye amekupa. Sio rahisi kihivyo, lakini ndivyo ilivyo. Sio rahisi kihivyo, lakini ndivyo ilivyo. Vinginevyo utapata fake.
Unaweza ukakosea, ukikosea umepata feki. Ukikosea umepata feki. Ukienda dukani kununua simu ya jina fulani, labda Infinix au Samsung au sijui Tecno. Tecno ziko nyingi, Infinix ziko nyingi, Samsung ziko nyingi. Usipokuwa mwangalifu utajikuta umechukua feki na ikakusumbua. Kwa hiyo unapaswa kuwa mwangalifu. Usiende kwa papara, usiende kwa haraka, lakini muombe Mungu akupe wa kwako. Yupo, yupo. Mungu wa mbinguni akubariki na akusaidie. Mke mwema, samahani, mume mwema anatambulika, atatambulika tu. Ukisoma Methali sura ya 31 mstari wa 10 anasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Lakini mume mwema, yani mume wako halisi, ni nani anaweza kumuona? Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndiye unaweza kumuona mumeo halisi. Sio baba yako, sio rafiki yako, sio shangazi, sio, ni wewe mwenyewe, kwa sababu atakuhusu wewe. Kwa hiyo ukitaka kumtafuta, mtafute mwenyewe mwenyewe. Ukitaka msaada wa wengine sawa, lakini hasa wewe mwenyewe mtafute na utamuona. Nani atakuonyesha? Mungu. Nani atakuonyesha? Mungu. Nani atakuonyesha? Mungu atakuonyesha. Mungu wa mbinguni akubariki na akusaidie. Najua umepata changamoto akilini, umepata maswali akilini, na kukaribisha. Karibu sana. Namba yangu ya simu ni 0759 37 97 57. 0759 37 97 57. Kwa namba hii nipigie. Iko unapatikana kwenye WhatsApp, lakini unaweza kunitafuta kwenye inbox pia, tukaongea, tukasaidiana. Mungu wa mbinguni akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.